Nimeona online Goliath. Ulianguka kwa Pastor Kanyari. Wakati ulianguka ulipewa pesa ngapi?
8K.
Kwa hivyo ilikuwa uanguka upewe 8K.
Yes, msichana anaitwa Kawira ndiye aliniambia na kupeleka kwa Pastor Kanyari, ukifika huko ukianguka unalipwa.
Unajua kuna kitu mimi nimeshtuka. Ati unaenda kanisa, kwa hivyo hizo makanisa zenye watu anguka, mapasta wale mnaoni watch hapa, sisemi ni kwa ubaya. Kuna zile wanaangukanga ya ukweli, lakini kuna zingine mtu analipwa do anguke.
Ati Kawira alipeleka Goliath wa Bungoma kwa Kanyari akalipwa pesa ngapi? He? Kumbe kuomoka ni haraka hivyo, kuanguka tu. Unaenda unaomoka tu on Sunday. Hai, unapata tu rent hivyo. Sasa mlisema hiyo direction ya Pastor Kanyari church yake inakuanga side gani? Hey guys, siwezi sumbuka na rent mimi tena.
Goliath wa Bungoma ana trade and this time loud we Goja ana trade na Pastor Kanyari. And guys, let me tell you, hapa hakuna kitu mpya. You know, we have been seeing this with churches. Kanisa zimekuwa pale zikiperform fake, okay, let me call them fake miracles. So this guy Goliath wa Bungoma alienda pale kwa church ya Pastor Kanyari na alipelekwa na huyu msichana anaitwa Kawira. So Kawira walikuwa wameorganize na Pastor Kanyari, this guy akienda pale kwa church afanya anamuombea alafu aanguke, akianguka atalipwa. Yeah, na akalipwa 8K after performing that shit, akalipwa. Alafu sasa kutoka hapo Kawira akamchukua akampeleka Obinna Show. After that akapata kazi. This guy anaitwa Mushira, huyu wa county, city county ya Nairobi, akamsaidia na akapata kazi kwa club fulani hapo. So venye alipata kazi, sijui bona Kawira alisema kuwa this guy huwa ha appreciate, Kawira amemsaidia but haja appreciate hata kidogo, and hiyo kitu ilimfanya asikie vibaya sana, na venye alisema hivyo, naye Goliath akaamua kumwaga. We watu wangu, lakini acheni niwaambie, kuna watu wengine hata hawananga siri. So ukifanya mambo yenye unafanya na watu, just know kuna watu wengine wenye hawananga siri. So Goliath wa Bungoma akaamua kusema venye kulienda kwa church ya Kanyari na alilipwa ndio aanguke, na ye mwenyewe kwa alikuwa na shida, akaona tu ni vizuri aanguke at least apate zile pesa. You know guys, this is not something new. Tumekuwa tukiona, not once, not twice, tumekuwa tukiona kanisa mingi sana watu wakiperform fake miracles na after that wanalipwa, ndio watu wengine pia waamini, but wale watu wanakuanga wamekaa chini, wameongea, wameelewana, alafu tena wanapata kipato chenye wanapewa. So guys, acheni niwaambie, Pastor Kanyari si mara ya kwanza kutrade, okay? Amekuwa akitrade sana na this fake miracles, kupeana pesa, si hata juzi kuna ule msichana mwenye walilala wakilewa na yeye, na hiyo ikatrade sana guys, hata tukafikiria pastor atafunga kanisa, but hakufunga. Tulikuwa tunafikiria hadi anaweza funga kanisa. Imagine msichana akisema kuwa pastor walilala na yeye, walikunywa na wakaendelea, akasema alifosiwa. Yeah, so mi nilikuwa nafikiria ati it was too much, maybe zile nini sarakasi zitaisha, but you know hakomi. And I'm here nikijiuliza, our government, serikali yetu, does it see all this? And cause kitu yenye huwa na believe kuna mtu tu mwenye ako innocent mahali amekaa hajui what is really going on, okay? Because I don't think sisi ndio wajinga tunaona venye kuna happen na kuna mtu mwingine yuko pale haoni. So that means ule mtu ako innocent. Unajua kuna wale watu wenye wanakuanga innocent, kabla ukuje kujua what is happening it's too late, okay? Kisha kuramba. Sasa wale wa mama na wanaume wenye wanaendanga pale kwa church ya Pastor Kanyari, that means wanamwamini sana na pia tunaonanga wanampenda. Na acheni niwaambie, church ya Pastor Kanyari si ati ni church iko na watu wawili, iko na watu wengi. Iko na watu wengi. Ama maybe pia watu wenye wako pale ni makon kama Pastor Kanyari. You never know.
Wanaweza kuwa hivyo. So guys, ndio nilikuwa najiuliza, our government, does it see this? Ama maybe huwa wanachukua kitu kidogo kutoka kwa these churches, that's why they don't talk. That's why huwa wana allow hizi kanisa ziendelee kudanganya watu. Kuna maybe ni juu ya license, because nilisikia kanisa huwa siku hizi zinakata license. Maybe wanaona maybe wakifunga kanisa kama ya Pastor Kanyari zile license zitapunguka, ama maybe huwa wanapewa kitu kidogo ndio wale watu waweze kuperform mambo yao. Guys, mnasikianga Pastor Kanyari hata fichangi anasemanga yeye alitajirika wakati wa 310. Okay? 310 Pastor Kanyari alikuwa anakuja kwa TV anasema panda mbegu ya 310, anaambia watu tuma pesa kwa hiyo M-Pesa number, na ukituma pesa nitaomba na wewe na Mungu ataweza kukuponya. Fanya hivyo saa hizi. Hey my friend, si watu wanatuma pesa. Wakituma pesa, kuna watu wenye wako pale sasa chini. Ukishatuma pesa hivi, sasa unapiga simu. Ukipiga simu pale, unajua na this guy he's very very clever. Si ati unapiga nini na simu yake anakupigia, ni wewe unampigia, muombe na yeye. Ukishapiga hivi hata si atachukua hiyo call, unapata kuna watu wenye wako pale wanakugoja upige. Wanaanza kuomba na wewe. Na si maombi, wanaomba na wewe wakicheka. Alafu tena mwisho mwishowe guys, mnaona wale watu wakifightia pesa. Unaona wale watu wakifightia pesa. Nini guys, I hope mnakumbuka time ya Jicho Pevu. I hope mnakumbuka time ya Jicho Pevu. Na saa hizi acheni niwaambie watu wengi wana you know guys, mimi ndio maana siendangi kanisa. Yaani mimi natakanga tu nakaa hapa, naomba, naambia Mungu asante kwa chenye amenipatia. Na maybe nikiongea na watu nitawaambia, hakuna Mungu tu ni mmoja. Hakuna Mungu mwingine, ni mmoja tu. And cause yani ukiangalia mambo zenye zina happen my friend, yani kanisa ndio kumekaa wanafiki, kanisa ndio kumejaa macon women and men, kanisa ndio kumejaa yani umaraya. Imagine Pastor Kanyari akilala na msichana si bibi yake, wanakunywa na ye. Imagine pastor anakunywa pombe, kukunywa wanakunywa pamoja na watu wenye wako pale congregation wanajua. Wale watu by the way ni kukorogewa ama ni kurogwa ama ni nini? Guys, you know me, I don't believe in uchawi, but sometimes naangalianga mambo and I'm like, ni kama uchawi huko. I don't believe. But nikiangalia mambo zingine, watu wako pale wanaona. Ha? Wanasikia kwa media. Pastor Kanyari alikuwa live, anakujanga live, anaongea venye anataka. Sasa kama hiyo miracle kila mtu anajua tu ni ya uongo. Ule jamaa alienda akaanguka pale. Saizi anasema hapana, nilikuwa nililipwa kuanguka. Na ni kitu walikuwa wamekaa chini wakaplan. Imagine. Imagine. Na watu wataendelea tu kumfuata. Sunday kanisa itakuwa imejaa. Sijui wale watu ama wanaendaga, unajua niliona Pastor Kanyari huwa anapeana boga. Anapeana na unga. Maybe wale watu wanaendaga pale juu ya boga na unga. My friend, acha nikuambie, unaona ukikosa kwenda pale si ati utakula. Utakula na utakunywa. Just don't believe ati utaenda pale ndio upewe kitu, ukuwe tu uko mahali penye we utaki ama roho yako haitaki juu ya chakula ya tumbo. Mungu ni wa njia mingi. Hiyo moja ukiikata, Mungu atakufungulia ingine. Okay? Yeah, so guys, it's very sad. Hey Kawira. Kumbe Kawira hata wewe huwa unalipwa. Si hapo lazima hata Kawira alilipwa. Lazima alilipwa kwa siende alitafuta Goliath wa Bungoma. Lazima alipewa kitu kidogo. We. Anyway, hii Kenya yetu ni Mungu tu. Kama mapasta watakuwa wanaibia watu hivyo na hakuna kitu ina happen. It's sad. So mimi nawaachia hapo, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye guys. Much love.